Tuachane na hayo, tuangazie masuala ya michezo ambapo Rais William Ruto ameahidi kitita cha shilingi milioni 35 kwa klabu ya AFC Leopards ili kusaidia kupiga jeki klabu hiyo kifedha na kuboresha miundombinu kikosini. Rais Ruto pia aliahidi kutoa shilingi milioni 25 zitakazotumiwa katika ufadhili wa klabu hiyo na kuongeza mapato ya kila mwaka kutoka shilingi milioni 75 hadi milioni 100. Akizungumza alipokutana na wachezaji wa timu hiyo katika ikulu ya Nairobi, Rais Ruto ametoa hakikisho kuwa serikali yake itazidi kuimarisha sekta ya michezo nchini ili kutoa nafasi za ajira kwa vijana nchini.
Rais William Ruto alikuwa mwenyeji wa klabu ya AFC Leopards katika hafla iliyoandaliwa katika ikulu ya Nairobi. Akizungumza katika hafla hiyo, Rais Ruto amesema kuwa serikali yake itafanya kila iwezalo ili kuona kwamba sekta ya michezo inaimarika na kutoa ajira kwa maelfu ya vijana nchini.
Sports is one of Kenya's greatest untapped economic opportunities. For too long, we treated it as an entertainment. Countries that treat sports as an industry, they create jobs, wealth, and global influence. We are not only going to enjoy sports, but we have chosen the deliberate path that sports is going to be serious business. And that is how we are going to create opportunities for employment for our young people, create wealth.
Rais Ruto aidha ameahidi kutoa shilingi milioni 35 kwa klabu hiyo ya Ingwe ili kusaidia kupiga jeki klabu hiyo kifedha na kimiundombinu.
Meuliza patron hapa, akaniuliza mko na sponsorship ya milioni 75 kila mwaka. So nitatafuta vile hiyo milioni 25 itaongezwa ndio ijae 100 million kusaidia timu. Sawa sawa.
Kando na hayo, Rais Ruto ameahidi klabu hiyo shilingi milioni 10 ambazo milioni 5 zitatumika katika kipindi hiki cha usajili ili waweze kuboresha kikosi chao kuelekea msimu ujao, huku wachezaji wakigawiwa shilingi milioni 5 zilizosalia.
Maneno ya you're entering into a new season and therefore you need to sign in maybe more players. Our players, mimi nitafanya hivi, mimi nitawapatia milioni 10. Kwa hiyo milioni 10 our players wapate milioni 5. Hiyo milioni 5 ingine mtumie ku sign in new players.
Right now, the infrastructure across the country, in the next few months, there will be availability of training grounds and stadia that will be available as far as Wajir. So we'll be able to have a very good pool, where we can spot talents, nurture talents, and develop talents. So Your Excellency, ours is to provide that support, to implement, to invest in infrastructure, as we also work with the teams on the other areas of software, trainings and whatever, so that they can be able to succeed.
Na baada ya kuvuna pakubwa ikuluni, klabu hiyo iliyomaliza ya pili nyuma ya Gor Mahia kwenye ligi kuu msimu uliopita imeahidi kutoa ubingwa wa ligi hiyo msimu ujao.
We love you so much and umefanya kazi poa sana, umetushikilia sisi footballers, we are very grateful. Na season tujakuwa na season mzuri, but I promise you as the captain, next season tutakuja hapa na trophy na pia ile yako ingine tunajua utakuja nao tusherekee wote pamoja.
Brian Muvengei, Undugu TV.